Unasikiliza Radio Kwizera FM live from Ngara, Kagera, Tanzania.
E bana, sawa. Kama ambavyo nilikudokeza hapo mwanzo, tuko na kaka yetu anaitwa Augustine Jackson. Licha ya kwamba nimemtambulisha, lakini itakuwa vizuri akituambia yeye ni nani, akiitwa anaitika vipi. Karibu brother.
Okay, mi naitwa Augustine Jackson, actually ni CEO wa kampuni ya Afribusiness ambayo inahusika na ushauri wa kibiashara, teknolojia pamoja na elimu ya fedha.
Okay, sawa. Tunaelekea mwisho wa mwaka na imekuwa kawaida hasa kwetu sisi vijana, sio vijana peke yake, lakini hata watu wazima pia kujiwekea malengo, na kila mmoja amekuwa na namna yake ya kuweka malengo. Sasa kuna wale ambao wanafanikiwa na kuna wale ambao wanafeli. Je, unadhani kufeli mara nyingi huwa kunasababishwa na vitu gani hasa kwenye malengo?
Kwanza kujiwekea malengo katika maisha ya binadamu ambaye yuko timamu ni kitu cha kawaida na ni kitu cha lazima.
Mm.
Utakuwa ni mtu wa ajabu kama utakuwa unaishi bila kujiwekea malengo. So kuweka malengo ni lazima katika maisha ya binadamu ambayo yuko katika utimamu wa kiakili, kimwili na vitu kama hivyo. So kufanikiwa ama kutokufanikiwa kwa malengo ambayo unayapanga yanasababishwa na vitu vingi, ila nitaenda direct kwenye swali lako ambalo umesema, je, unadhani kufeli kwa vijana wengi kutimiza malengo yao kunasababishwa na nini?
Mm.
Kitu cha kwanza, unapoweka malengo hakikisha unaweka malengo ambayo unaweza kuyatimiza ama malengo yanayotimizika.
Mhm.
So kama utajiwekea malengo ambayo yako juu ya uwezo wako ambao huwezi kuyatimiza, hakuna namna ambavyo unaweza ukayafikia hayo malengo.
Mm.
Kwa mfano, unajiwekea lengo la kutaka kununua labda let's say gari labda ya milioni 200, wakati ukiangalia uchumi wako, hata ukimaliza miaka 3, 4, 5 bado hauna uwezo wa kununua hiyo gari ya milioni 200.
Mm.
Kwa hilo lengo lazima litafeli. So weka malengo ambayo yanatimizika. Weka malengo ambayo yako ndani ya kipato chako, ambayo yako ndani ya uwezo wako, kwa kuzingatia location ulipo, kwa kuzingatia hali yako ya uchumi, hali ya kisiasa kulingana na nchi uliopo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo itakusaidia kuweza kutimiza hayo malengo yako ambayo utakuwa umejiwekea. Lakini kitu kingine, unapoweka malengo, make sure kwamba unaweka mikakati ya kuweza kuyatimiza hayo malengo.
Mhm.
Kuna watu wengine unakuta anaweka malengo kwamba nataka nijenge nyumba labda let's say mwakani, lakini hakuweka mikakati ya namna ambavyo unaweza ukaijenga hiyo nyumba. So unavyoweka lengo, weka na mikakati yake kwamba nitafuata mkakati huu, nitasave kiasi hiki, nitatumia mbinu hii, mbinu hii na hii ili kuweza kuyafikia hayo malengo.
Mm.
So wengi waliofeli, kwanza wametengeneza malengo ambayo hayatimiziki. Pili, hawakuweka mikakati.
Mm.
Lakini tatu, kuna watu wana tabia ya kuandika malengo na kuyaacha kama yalivyo. Yaani kila unavyoanza mwanzo wa mwaka ama mwisho wa mwaka unapofika, mtu anachukua karatasi anaandika nitafanya hiki, nitafanya hiki, baada ya hapo yeye anatupa, hafanyi utekelezaji.
Mm.
Kwa hiyo wengi waliofeli ni wale ambao hawakutekeleza haya malengo.
Okay, sawa. Asante sana na asante pia kwa maelezo hayo. Bila shaka kijana ambaye anakusikiliza hapa amepata kitu fulani hivi cha kujifunza. Na katika hizi sababu ambazo umezitaja, pengine umetaja kwenye upande ambao zinamfelisha kijana kutokufanikiwa. Ni ipi ambayo unaona wewe kijana akiitatua ama akiifanyia kazi anaweza kufanikiwa nayo pale ambapo atajipangia tena malengo yake mwanzoni mwa mwaka?
So hapo cha kufanya ni kwanza, nitarudia pale pale kwamba weka malengo ambayo yanatimizika, weka mikakati, lakini pia angalia hali yako ya uchumi, angalia location, mazingira uliopo, kama yanakufavor kuweza kutimiza hayo malengo ambayo umeyaandika, yes, unaweza ukafanikiwa.
Mm. Mhm.
Pia make sure kwamba kila unachokiandika unakifanyia kazi, ama malengo unayoyatengeneza make sure unaanza kuyafanyia kazi, hapo utafanikiwa.
Mm. Okay, sawa, iko poa sana. Sasa kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya vijana kama ulivyosema mwanzo kwamba anaandika, anaweka malengo yake, lakini ikija kwenye utekelezaji ni sifuri. Sasa swala la kutunza kumbukumbu hili, je, linaweza kuwa na umuhimu gani kwa kijana kama atatekeleza ipasavyo?
Kutunza kumbukumbu ni kitu kizuri.
Mm.
Unatakiwa kuwa na Kumbukumbu hasa kwa kurekodi. Unaweza ukawa unaandika somewhere.
Mhm.
Sasa hivi teknolojia imekuwa actually, unaweza ukatumia ebook ama unaweza ukatumia simu za mkononi hizi kuandika malengo yako, kuandika kumbukumbu zako, ili kwamba kila inapofika baada ya muda unajikumbusha kwamba okay, niliweka lengo hili, lengo hili, lengo hili.
Mm. Mm.
So kutokutunza kumbukumbu pia ni tatizo kubwa linalochangia kutimiza malengo.
Mm, okay. Sawa, jambo zuri sana hilo katika utunzaji wa kumbukumbu. Hiyo imekaa poa. Na pengine tutazame sasa kwa muda huu ambao umebakia hapa, nikawa miezi miwili hivi, na huu mwezi tayari tumekwisha uanza leo tarehe ya 11. Pengine kwa kijana ambaye ameanza malengo yake anaona kabisa kama bado hayajatimia, unaweza ukampa mbinu gani ili afanikiwe japo kwa hiki kipindi ambacho kimesalia?
Kwa muda uliobaki actually wa miezi miwili, siwezi nikasema 100% kwamba mtu unaweza ukayatimiza malengo ambayo ulishindwa kuyatimiza kwa mwaka mzima ama kwa miezi 10 iliyopita, lakini kwa malengo, unajua unapopanga malengo unapanga, kuna yale malengo makubwa alafu kuna yale malengo madogo, na pia kwenye hayo malengo inategemeana ni aina gani ya lengo ambalo umeliweka. Kuna mwingine ameweka lengo la kutimiza labda malengo ya kijamii, let's say kama maisha ya kawaida, labda kwamba nitaoa ama nitafanya kitu fulani ambacho ni cha kijamii.
Mm. Mhm.
Kuna mwingine anaweka malengo ya kiuchumi, labda let's say nitafungua biashara ama nitajenga nyumba ama nitafanya nini. Sasa hayo malengo ya biashara, nyumba ni malengo makubwa kidogo ambayo huwezi ukayatimiza kwa miezi miwili, ila haya malengo madogo madogo hayo ya kawaida, labda let's say kama ulikuwa umefeli labda kwenye labda ulikuwa umejipangia kwamba nitatoka nyumbani nitaenda kuishi maisha yangu labda ya kupanga.
Mm.
Yes, hayo malengo unaweza ukayatimiza, ni malengo madogo madogo. So kwa muda uliobaki, cha kufanya tu andaa mikakati kwa ajili ya kufanyia kazi kwa mwaka unaofuata.
Mhm.
Lakini kwa mwaka huu itakuwa ni ngumu kuweza kuyatimiza haya malengo. Labda itokee miujiza sasa hapo, ila tofauti na hapo itakuwa ni ngumu.
Eh.
Anza tu kuandaa mipango kwa ajili ya mwaka unaofuata.
Okay. Wale ambao mlikuwa mnasema tukutane mwakani, basi mmeweza mkawa mmepata point hapo kwamba ukiona malengo yalikuwa makubwa sana, wewe jipange tu kwa ajili ya mwakani. Pengine sasa kwa kutazama mwaka huo ujao, pengine hata miaka mingine kadri ambavyo itakuja, kwa hiyo unavyoona kibiashara, kiuchumi na kimafanikio, unaziona ni fursa gani ambazo kijana anaweza kuzichangamkia mapema ili ziweze kumsaidia yeye kufanikiwa?
Fursa zilizopo kwa sasa na kwa miaka 10 inayofuata ni fursa za kiteknolojia.
Mm.
Teknolojia actually inakuwa sana sasa hivi. Watu wanatengeneza vipato na wanatengeneza pesa nyingi sana kwa kupitia technology. Sasa hivi tukiangalia kuna zimekuja hizi artificial intelligence, hizi AI.
Mm.
Vijana wengi wanazitumia sana kuweza kugenerate pesa. Kuna masuala ya affiliate marketing huko, kuna mambo mengi sana ambayo yako chini ya technology ambayo yanasababisha vijana wanaweza kutengeneza pesa. Kuna social media sasa hivi, unaona uwepo wa content creators sasa hivi wanalipwa pesa nyingi.
Mm.
Kuna endorsement hapo hapo kwenye hizo social media. So technology sasa hivi ndo iko zaidi kwenye soko kuliko niche nyingine. Naweza nikasema kwamba zile manual work kwa sasa hivi hazitoi fursa za pesa nyingi zaidi ukilinganisha na hizi kazi za teknolojia. So fursa ninayoiona mimi ni kwenye technology. So kama mtu anaenda shule labda kusoma, ama kama mtu anataka kuacquire knowledge fulani, better akaingia kwenye knowledge za technology, zitamsaidia zaidi.
Okay, shukran sana CEO wa Afri Business, na asante sana kwa time yako. Pengine kwa kijana ambaye anakusikiliza kwa muda huu na anatamani sasa afahamu mambo mengi, labda apate ushauri kwako kuhusiana na hiki ambacho tumezungumza au jambo lingine lolote katika masuala mazima ya kibiashara ama kufanikiwa, anakupataje?
Kwa mtu ambaye actually atahitaji kufanya kazi na sisi labda kwenye ushauri wa kibiashara, teknolojia, labda elimu ya fedha, actually anaweza akatutafuta kwenye social media zetu kama Afribusiness, lakini pia namba zetu za simu ni 0762 556 287. Asanteni sana.
Shukran sana Augustine Jackson kwa time yako, na kwa mujibu huo na kwa kile ambacho umekieleza, bila shaka kijana amepata chochote kitu. Asante sana kwa maelezo haya ambayo ni ya msingi na ni mazuri kweli kweli. Sasa kama umemsikia vizuri, kama unaona kwa huu muda uliosalia malengo yako hayawezi kutimia, ama kwa namna ambavyo umechanga karata zako unaona hapa kete zote haziwezi kutoboa, ama malengo yako ni makubwa zaidi ya muda uliosalia, wewe jaribu tu kwa mwakani, itakuwa jambo jema, au sio bana? Asante kwa time hii, tarejea baadaye. Tuanze tukamsikilize Aslam TZ anakuambia tukutane mwakani.
Double mix.
E bana, umemsikiliza, anaitwa Aslam TZ anakuambia tukutane mwakani. Yes, kama mambo hayajaenda vizuri tukutane mwakani, au sio? Tutakwenda kupata ujumbe na baadaye nitakuja kusoma ujumbe wako ambao umeniandikia kupitia 0692573615. Narejea hivi punde baada ya ujumbe.